Eid, tofauti na yule ambaye anatoa khutbatul Eid, yeye si lazima awe na alwudhu, kwa sababu khutbatain haina mafungamano na sala. Na tukisema si lazima, siuende ukatutolea khutbatul Eid bila alwudhu, lakini lau utatoa khutbatul Eid bila alwudhu fala bas, au khutbatul kusuf. Katika yale tuliowekewa mazuri katika sunna ya Uislamu ni kukupatikana eclipse, pengine ni jua limeshikwa au ni mwezi umeshikwa usiku, kunaweza kupatikana al-khusuf bil kha na mchana bil kaf, al-kusuf. Haya ni masala yameelezwa na wanazuoni. Kwa hivyo tuambiwa twende katika musalla au msikitini tuswali salatul jamaa ambao ni salatul kusuf au al-khusuf. Nafikiri hivi karibuni kuliwahi kufanyika. Kisha baada ya ile sala au ni kabla ya ile sala kuna khutba mbili, okay? Na zile khutba pia sio lazima kuwa na alwudhu, tofauti na khutbatul jumaa. Okay, khutbatul jumaa ni lazima uwe na taa. Kwa hivyo yule ambaye hana alwudhu, swala kwake na chochote ambacho kwamba kinahusiana na swala haramu yeye kufanya. At-tawaf haramu yeye kufanya. Masul mushaf la yamassuhu illa almutahharun, kugusa mushaf tumeeleza kwa mapana na marefu. Chochote kinachoitwa Alquran wewe hufai kukigusa kama hauna alwudhu, sawa ni almushaf ambao tuliokuwa nao hapa ni Qurani kamil, au ni aya imeandikwa mahali wa hakadha. Tukaeleza kuna baadhi ya mambo yametolewa na haya tumeeleza kwa marefu katika darasa iliyopita. Jambo la nne ni swala tumesema, kisha kitu kigani? Atawaf, kisha masul mushaf na nini nyingine, wa hamluhu tulitaja, na kubeba msahafu kama hauna alwudhu. Mambo manne. Yule mwenye janaba haya yote manne ni haramu kwake, kisha tunaongeza mawili. Kwa hivyo nitaomba tuweze kusikizana kwa uzuri ili tuangalie ni mambo gani ambayo ni haramu kwa yule mwenye janaba. Kwa hivyo ikiwa yule mwenye janaba sala kwake, tawafu, kugusa msahafu au pengine kubeba msahafu pia, na jambo ambalo kwamba ni haramu kwake ni allubthu fil masjid, kukaa msikitini mwenye janaba, sawa ni mwanamume sawa ni mwanamke. Na kuketi msikitini ni kuwa umeingia msikitini, makusudio yako umeketi msikitini. Kwa hivyo kila dakika unaoketi ukiwa na janaba una madhambi, waandikiwa madhambi. Haya ni masala marefu na mapana, wanazuoni wameeleza. Lakini ni haramu kwa nani? Limuslim, awe yule mwenye janaba ni Muislamu, baligh, amebalighi, aqil, awe ana akili timamu. La qadar Allah, Mungu asijalie, lakini sisi tumezungumza signs za puberty, ni masala kidogo tueleze. Leo pengine mtoto atanajisiwa, la qadar Allah, awe ni wa kivulana ama ni wa kiume, yule katika hali ya kunajisiwa anaitwa ana janaba, madamu hajafika katika zile signs of the puberty. Lakini yeye kuketi msikitini anaweza kukaa hata kama yuko katika hali ile, kwa sababu hii ni ibada ya mukallaf aliyekalifishwa na sheria, na tumesema almukallaf ni albaligh alaqil, yule ambaye kwamba amebalighi, signs of the puberty imepita, ana akili timamu. Na masala marefu anazungumzwa wanazuoni, wanasema pia balaghatuhu da'wa, dawa imemfikia kisawasawa, na salamatul hawas. Hizi tumezieleza pia katika mwanzo mwanzo mwa darasa, ni nani mtu ambaye ni mukallaf bisharia. Kwa hivyo mtoto lao atanajisiwa, Mwenyezi Mungu atuhifadhie watoto wetu, na tulikuwa tukiogopa watoto wa kike, sasa hivi na watoto wa kivulana pia ni hatari kubwa.
Wazazi lazima tuwe very careful katika ulimwengu ambao umebadilika. Hawatizami tu watoto wa kike peke yao, na watoto wa kivulana pia wanatiwa katika macho ya wakorofi wabaya. Na hivi sasa kwatengenezwa ile system ambayo kama inakwenda kwa kasi na pesa zatolewa kwa kasi, okay, inayoitwa LGBTQ, jambo la linalojulikana na kila mmoja. So wanajaribu kurecruit hawa watoto kupitia vipindi wanavyovipenda. Kwa hivyo katika cartoons ukija kutizama utakuja kuona kuna mmoja katika stars anatoka katika jinsia yake. Kwa hivyo kama ni mvulana anapenda penda mambo ya kike kike, au ni mtoto wa kike anapenda penda mambo ya kivulana, na hawa wamepewa characters za kuvutia sana, kama kumjengea yule mtoto mindset kuwa this is the lifestyle, hii ndio lifestyle. Kwa hivyo sisi tunapoona tunawekea watoto mabaramij, cartoons na vipindi vya kuchekesha wa hakadha, kuna siasa kubwa sana ambapo they are inside our house, ndani ya majumba yetu, ili kuweza kumrecruit yule mtoto awe katika chama. Wewe ukija utaona mtoto wako kwenye TV, mashallah, umemnunulia simu smartphone, umemnunulia na iPad, mashallah nzuri, lakini you have to be very careful. What are you watching? Ni vizuri leo katika utandawazi ulioko, ni maneno yameongezeka kwa sababu ya umuhimu wake. Internet unaoiweka, jaribu kuwa na control nayo. Wewe usiweke tu internet ukanyamaza. Wale wanaokuwekea internet, kuna system wanaweza kukuwekea yoyote katika zile simu zako na gadgets zilizokuwa ndani ya nyumba, zikawa zinakupa report sites gani wanazoziangalia. Kwa hivyo usichelewe ukaja ukatambua tabia ya mwanao imebadilika baada ushachelewa sana. Wewe kila wiki jitengee wakati, hauna time na watoto wako, naam, lakini jiwekee at least wakati nyumbani, ima ni Sunday una 2 hours unaangalia hizi sites ni zipi zimetizamwa na watoto wangu, ili nisiwe najenga chama ambacho mimi siko ndani wala niko against nayo, ukaona pengine mwanao ameharibika, kumbe ni wewe ndio uliochangia kiasi kikubwa. Ni hatari. Turudi katika mada yetu. Kwa hivyo mtoto lao atanajisiwa ni wa kike na wa kiume, hajaingia katika zile signs of the puberty, anaweza kuketi msikitini, hana makosa. Okay, tumesema baligh aqil, akiwa hana akili timamu, khitab tulivyozungumza Rabbani, yale maamrisho na makatazo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yanazungumza na al-aqil, mwenye akili timamu. Kwa hivyo yule ambaye hana akili timamu, khitaba haiendi kwake, lakini pia ni muhimu kuelewa akili zake timamu zimempotea kwa sababu ya maumbile, ni adhabu Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta kumjaribu, ama ni yeye mwenyewe amesababisha. Pengine ni drug addict, yuala madawa ya kulevya yamemsababisha ameingia katika hali ya umajnun, ni responsible, utaulizwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na lilasaf leo, ndugu zangu, katika mambo ambayo kwamba ni muhimu kuyajadili katika suala hili ni suala linalojulikana kama iktiab, tunasema depression. Depression sasa hivi inavyokwenda katika stages, unaweza kumwona mtu amekuwa kama wazimu, na sisi wanaume tunalaumiwa kwa sababu we don't speak out. Kwa hivyo tunaona haya, mimi nitakwenda vipi kuzungumza na mke wangu nimwambie ninapata shida fulani, nimepata shida fulani, mimi mwanamume bana. Lakini wanawake wameokoka kidogo, kwa sababu wanamoshene Kiswahili cha Kinairobi hapo. Kwa hivyo wanapokutana wanawake wanasema, na kule kusema ni kama ndio wanatoa kidogo. Sisi we don't speak out. Kwa hivyo utakuja kuona wanaume wengi wanaingia katika hali ya depression, na depression ni hatari kwa sababu kuna cases nyingi sana huku kwetu hivi sasa, kuna vifo havihesabiki vimesababishwa na depression. Wengine wamejiua. Sasa unaona, sasa mimi nitazungumza na nani, matatizo gani? Kwa Kwa hivyo anaingia katika hali ya kujiua. Na tatizo nyingine pia katika hali ya depression, hili ni tatizo pia nimeona kwetu imeanza kuingia. Kiarabu anasema adhihan, yani anaanza kusikia sasa sauti zingine za tofauti. Wanazuoni wengine wanajadili, je, anasikia majini au ni viumbe vingine anaanza kusikia? Na hawa wanaowazungumza si ati kuwa wanazungumza na yeye, anasikia sauti nyingi na maelezo mabaya, commit suicide, do this, do that. Hana hali nzuri ya kupumzika. Nimeona msichana mmoja kutoka Imerati, ni msichana takriban miaka 40, hajapata kuolewa mpaka sasa, katika familia kwasi la kitajiri. Ameenda katika depression yake mpaka kufika katika hiyo daraja tunazungumza, takriban miaka 20 yuko katika hali hii. Asema mwisho nimesikia sauti zikiniambia commit suicide. Nimekwenda kuchukua kama ni maanake, unapata sauti na kuelekeza mpaka namna ya kufanya suicide. Umechukua kijembe ama ni wembe, yuko tayari. Umekwenda kukodisha hoteli ya kifahari, ameweka nyimbo kwa hali ya juu sana, ndio mtu asijue kinachojiri, ili ajicommit suicide, kisha wa sallallahu wa barak. Lakini kumbe kuna tiba na dawa zimejitokeza hivi sasa, wapewa. Kwa hivyo kabla ya kucommit usingizi ukamjia, aliporudi ndiye akarudi katika hali nzuri. Kwa ni masala kidogo yanafaa yajadiliwe. Kwa hivyo mtu ambaye ni majunun, akili zake ziko punguani, ikiwa amesababisha mwenyewe, basi yuko responsible, ataulizwa. Ni neema Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, kwa nini umekwenda kupoteza neema ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo huyu swala ni lazima, kufunga ni lazima, ingawa swala yake na kufunga kwake haiswihi, ni kwa sababu amesababisha mwenyewe akili kuondoka. Lakini lau Mwenyezi Mungu amekupa maradhi ikawa akili yako ni punguani, basi wewe hauna neno. Kwa tunamjua fulani hapa chizi fulani huja, pengine yuko katika janaba kamwe. Pata vipi janaba ni mwendawazimu? Aweza kuwa ameolewa, kama ni mwanamke ameolewa na mwanadamu, mtu yuko sawa, pengine akili zake zimetokea. Na hapa sio masala, nafikiri tumetaja katika masala ya kuoga na kutawadha, tukasema pia kuoga na kutawadha ni lazima uwe na akili timamu kabla ya kuwa Muislamu au baada ya kuwa Muislamu na akili timamu. Lakini lau mume amemuoa mwanamke kisha huyo mwanamke ana tabia ya uchizi, akili zake zapotea, na hauwezi wewe kukutana na mke wako mpaka aoge, kama ni janaba kubwa au pengine ni alhadathul akbar, ametoka katika ada yake ya mwezi, baada ya kukatika lazima aoge. Kwa hivyo ikikatika moja kwa moja wewe si halali kwake. Kwa hapo wewe unaweza kumuosha kwa nia kuwa ni mke wako. Okay. Au mwanamke amempata mwanamume kwa hali hiyo, anaweza kumuosha kwa nia hiyo tulioieleza. Ni masala kidogo yamefanywa wepesi katika fiqh. Kwa hiyo pengine mume tunamjua huyo mume akili zake haziko sawa, lakini ana mke nyumbani. Kwa hivyo anatoka tokapo kule, lakini ana janaba, madamu akili zake ana neno, anaweza kuketi msikitini. Angalia hizi sharti tulizozitaja, alafu tuingie katika topic muhimu sana. Tumesema awe ni baligh, awe ni aqil, na sharti ya kabla ya baligh aqil tumetaja awe ni Muislamu. Je, asiyekuwa Muislamu anaweza kuketi msikitini? Je, asiyekuwa Muislamu anaweza kuketi msikitini? Kwa sababu sisi tukitaja tumesema hata yule ambaye anaisilimu, mfano kuoga kwa sababu ya kusilimu ni sunna katika madhhabi ya Imamu Shafi'i, lakini baadhi wamesema ni lazima aoge. Lakini katika madhhabi ya Imamu Shafi'i kuoga kwa sababu ya kusilimu, josho la kusilimu ni sunna. Silimu kisha kuoga kwako ni sunna. Lakini ikiwa ni mwanamume ambaye tayari ashabalighi, kubalighi ni moja katika sababu ambayo yeye ni lazima aoge. Mtoto anakuwa akafikia zile signs of the puberty, ima kwa Kwa zile tulizozitaja, ama kwa kuturn 15 years. Akiturn 15 years alqamaria, tayari ametoka katika stage ya tufula ya udogo, ameingia katika stage ya utu uzima, anafaa ni lazima kuoga. Kwa hivyo yule mtu amevunja ungo na si Muislamu, kwa hivyo ana deni ya josho la kuoga. Je, akioga kabla hajasilimu haipiti, kwa sababu josho lazima nia, na nia yaftakiru ila lislam. Kwa hivyo hata akioga mara 100 asiyekuwa Muislamu, josho lake halimtahirishi, kwa sababu ni amrun i'tibariyun, ni jambo la kiitibari, halitoki mpaka awe na nia, na nia yaftakiru ila lislam. Kwa hivyo aweza kuwa huyu ameshakuwa mtu mzima, ameshabalighi, hakubalighi tu, amekutana na mwanamume na mwanamke amekutana na mwanamume, au mwanamume amekutana na mwanamke, tayari kuna janaba, cases nyingi ziko tayari pending. Sasa huyu kuingia msikitini anafaa kuingia na hajasilimu kwa sababu anao janaba. Ni mnaonaje? Na rai gani? Kwa sababu Muislamu mwenyewe ni haramu, akiingia Muislamu msikitini ana janaba anapata madhambi. Je, asiyekuwa Muislamu unasemaje? Unaonaje? Tumpe ruksa ingie msikitini ama asiingie msikitini? Ha? Anaweza kuingia msikitini? Mashallah, ikhtalafa ulama. Wasemaje mzee wangu? Aingie msikitini. Ha. Ha. Hata akioga janaba haitopita kwa sababu lazima awe Muislamu, sio? Mashaallah. Sisi tunaweza tukasema ingie, lakini lazima tuwe tuna fikhi ya mtu asiyekuwa Muislamu kuingia msikitini. Fikhi ni muhimu sana. Okay? Kwa hivyo tunakubaliana anaweza kuingia ndani ya msikiti, lakini hiyo fikhi ya Kiislamu inayomruhusu kuingia msikitini ndio muhimu, sikusema tu peke yake. Kwa hivyo hata wale wanaosema open day ni siku wazi watu waingie, waje wasome taabiri za ndani ya msikiti pengine wa hakadha, yule anayetoa ruhusa ile pia lazima awe ni faqihi, awe anaelewa fikhi ya kumruhusu kuingia msikitini kwa viegezo vipi. Na hivi viegezo tutavitaja hivi sasa. Kiegezo cha kwanza, wewe Muislamu ukiingia ndani ya msikiti na janaba wapata madhambi kwa sababu wewe ni Muislamu. Itikadi yako ya kuonyesha sharaful makan, sehemu ambayo ni tukufu ni msikiti. Kwa hivyo hili kwa yule asiyekuwa Muislamu hana, hajui kama msikiti ni sehemu tukufu, hajasilimu, hajatambua. Tamam, hili ni moja. Ya pili, ataingia msikitini kwa masharti. Sharti ya kwanza ni achukue idhni kwa Muislamu balighin aqilin, yani si yoyote ambaye kwamba si Muislamu anafaa kuingia msikitini tu pap ameingia hapa, lazima awe amechukua ruhusa kwa Muislamu yoyote. Kwa leo tunaweza tukasema maratibu, na maratibu ni wale kama kwa mfano Masjidi Nura hapa wamezoeleka, fulani na ilani ni watu wa msikitini hapa wajulikana. Kwa hivyo anajua fulani ni mgeni, huyu ni mgeni, hatumjui hapa. Kwa hivyo tukishamuona huyu ni mgeni, tuna haki kumuuliza asalamu alaykum, vipi hali? Salama inshallah, karibu, kuna jambo lolote za tukusaidia? Ni sawa. Tukija kujua kuwa si Muislamu, kwa hivyo ni vyema kujaribu kujua amepata idhini kutoka kwa nani. Je, amepata idhini kutoka kwa Muislamu balighin aqil? Hii ni sharti. Sharti ya pili, awe alipoingia msikitini ameingia lihajatin, anao sababu ya msingi kuingia msikitini. Wewe unapoketi msikitini, nataraji sote tuloketi hapa Tumetia nia ya itikaf, kwa hivyo tuandikiwe thawabu mbali na thawabu ya darasa tuliokuwa nayo. Kwa hivyo sisi katika miongoni mwa asbab haja ni itikaf, na keti msikitini ni mahala patukufu, connection baina yangu mimi na Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo yule asiyekuwa Muislamu pia lazima awe lihajatin, kwa kuwa haamini hii sehemu ni tukufu, we are not expecting to see you inside here. Pakuwe na sababu ya kweli. Manake zama hizo ukisoma history, wakati wa kina mitume na masahaba walikuwa wengine wakiingia na sababu yao kubwa ilikuwa ni kuharibu yaliyomo ndani ya msikiti au umoja uliokuwa ndani ya msikiti, au pengine sababu kubwa ameingia kusababisha vita ndani ya msikiti. Kwa hivyo Uislamu ukaweka baadhi za sheria. Kwa hivyo haja yenyewe, imma amekuja ana kazi msikitini amepewa, na imma amekuja yastafti, anataka kuuliza masala ya Uislamu, anataka kujua kuhusu Uislamu, lazima awe na haja. Hawezi tu kuja tu hapa akaketi pale ndani khalas. Yani masala yameelezwa na wanawazuoni, na ndio tutakuja kuona hili linachukuliwa kwa sababu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kuna baadhi ya wasiokuwa Waislamu waliwahi kutekwa katika vita wakafungwa ndani ya msikiti, na sababu kubwa aliowafunga Mtume Muhammad ndani ya msikiti, wasikie Qur'ani inavyosomwa, yani kwa lugha nyingine kufikisha da'wa. Yule mmoja aliofungwa karibu 3 days, liko Mtume Muhammad akipita mkirimuni, jamaa wanatamani tupe ruksa ya Rasulullah, huyo ametusumbua barabarani kule wa hakadha, tupe ruksa. Nikamwambia fungeni huyu makamba hapa, nitawaelekeza nini la kufanya. Kwa hivyo vijana wale waliokuwa na nguvu walikuwa wakimwona Mtume anakuja, ya Rasulullah, tupe ruksa, tutamsalimia kwa lugha ya Kinairobi hapa, tumpe salamu mbili tatu. Akienda pale Rasulullah akimuuliza, vipi hali yako? Alhamdulillah. Jamaa amekupa chakula? Nimepewa chakula. Umekunywa maji? Alhamdulillah. Una jambo gani? Ah, mimi niko sawa ya Rasulullah. Kitu gani kinachokuzuia wewe kusilimu? Nasema bado. Kisha alikuwa akimwambia Rasulullah, ukiniua mimi mfano, na ana haki kwa sababu ameshikwa ni mateka, taktulu dhi damin au dha damin, utakuwa unamuua mtu ambaye kwamba ana watu anaweza kuja kulipiza kisasi na familia, na ukinisamehe utamsamehe mkarimu, nitakushukuru sana. Over the first day, the second day, the third day, Mtume akasema haya, ashakula ashashiba, mfungueni mwache ende zake. Kisha baada ya kwenda akarudi akasema nimekuja kusilimu. Mbona kusilimu? Akasema ningesilimu pale jamaa wangeona ninasilimu kwa sababu nimeogopa, lakini nimetaka nisilimu, nimeyaona yote, nimeyasikia na nimefahamu Uislamu uko vipi, kwa hivyo nimeamua kusilimu mwenyewe. Kwa hivyo miongoni mwa malengo mazuri ni kwa yule anaingia msikitini aingie kwa sababu, na miongoni mwa sababu ni hizi. Kwa hivyo jambo la kwanza apate idhini kwa Muislamu aliyekuwa ni baligh aqil. Sababu ya pili tumesema aje kwa sababu, ana sababu kubwa ambayo kwamba imemsababisha kuja hapa. Na sababu nyingine ambayo kwamba inatajwa na baadhi ya wanazuoni ni hivyo, pengine amekuja kujenga, amepewa kazi ya taa, engineer, hatuna Muislamu isipokuwa yeye ndo anaweza kufanya. Marhaba, utaruhusiwa kufanya, na baada ya hapo unaruhusiwa kutoka. Na haya ni masala yameelezwa na wanawazuoni kwa mapana na marefu. Kwa hivyo kuketi msikitini kwa Muislamu anapata madhambi ikiwa ana janaba, na dalili yake iko wazi katika Qur'an al-Karim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Hapa kabla pombe haijaharamishwa, pombe ilikuwa na marahil, na kama mnavyofahamu bara la Arabu walikuwa ni watu wanaobugia pombe sana, na ndio maana tunakariri tukisema dini ya Kiislamu haina uhusiano wowote na Waarabu, kwa sababu mambo mengi sana Waarabu hawakuyaona, wamekuja kuyaona katika Uislamu. Kwa hivyo mambo mengi walikuwa wameyazoea wao kuyafanya, wamekatazwa. Miongoni mwao ni pombe, ingawa ilikuwa kwa stages. Mojawapo ilikuwa la taqrabu salata wa antum sukara, Na as-sala iliyotajwa hapa bimaana masajid, ametaja al-Imam Sayyidina Abdullah ibn Abbas, hibru hadhihi al-umma, moja katika wasomi wa umma hii wa umma huu, anasema la taqrabu mawadhi as-sala. Anatafsiri maana yake Mwenyezi Mungu amekataza kukaribia zile sehemu za swala ili hali ya kuwa jiji ni walevi. Tamam, hatta ta'lamu ma taqulun, wala junuban, na wale wenye janaba pia wasiingie misikitini mahala watu wanaposwali, illa abiri sabil, isipokuwa mtu ambaye anatumia msikiti kama barabara. Mara nyingi ilikuwa kuna misikiti mingine kwa katikati mwa masoko, kwa hivyo yeye kutoka kambo hii ng'ambo hii na ng'ambo hii anapita msikitini. Nimeona mi baadhi ya misikiti pia Mombasa ambazo zilikuwa zinawalazimisha pia wengine wasiokuwa Waislamu wanapita ndani, kwa sababu ndio barabara ya kuwapeleka sokoni. Kwa hivyo wewe una janaba, kitu takachoruhusiwa peke yake ni ubur, ni kupita tu msikitini. Na wengine wanatuambia ataraddud, kupita pita, kupita mara moja sawa, lakini umepita mara umerudi, umepita mara umerudi, umepita, utakuwa unapata madhambi, kwa sababu kukariri kupita mara kwa mara katika msikiti ni moja katika hali za kuonyesha mukthu fil masjid. Na almukthu fil masjid, kuketi msikitini ni kadri ya tumanina katika sala. Tutaingia katika mlango wa sala karibuni, tunaomba Mungu atupe masiku. Kuna sehemu zinazoitwa atumanina, lazima uwe na utulivu. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wa madhhabi ya Imamu Shafi wamehesabu kuwa atumanina ni katika arkanu sala. Mfano, unaporukuu, unapofanya al-i'tidal, unaposujudu, unapotoka katika sijda, na kadri yake unasema ni kadri ya subhanallah, kadri ya kusema subhanallah. Kwa hivyo mtu akiingia msikitini kwa kadri ya kusema subhanallah akiwa katika hali ya janaba anapata madhambi. Wewe ni upite tu, kama unapita upite, kama mlango msikiti una milango miwili na una lazima upite pale, basi unaweza kupita katika hali ya janaba. Na hivi ndivyo alivyotafsiri habru hadhihi al-umma al-Imam Sayyidina Abdullah ibn Abbas, na hadithi ni nyingi. Amesema Bwana Mtume Muhammad, la uhillu almasjida lihaidhin au junubin, simhalalishi kuketi msikitini yule ambaye kwamba ana ada ya mwezi kwa wanawake, na junub, na yule ambaye kwamba ana janaba, sawa ni mwanamume au ni mwanamke. Tuje katika ya sita, manake kule tumetaja nne za wale ambao kwamba hawana alwudhu, tukaongeza mbili. Ya kwanza ni hii ya almukthu fil masjid, na kile ambacho kwamba pia ni haramu kwa yule ambaye kwamba ana janaba ni qiraatul Quran, kusoma Quran. Kule tumesema asiyekuwa na alwudhu anaweza kusoma Quran, okay, lakini kugusa Qurani na kuibeba Qurani hawezi kuigusa kwa yule hana alwudhu. Lakini ukiingia katika steji ya janaba, wewe sasa hata kuketi msikitini ni haramu, utapata madhambi. Na jambo jingine pia ni qiraatul Quran, kuisoma Quran. Na kuisoma ni atalaffudhu bisautin tusmi'u nafsak, ni kutamka Qurani kwa namna wewe mwenyewe unaweza kusikia. Hiyo ndio maana ya qiraatul Quran. Ama yule ambaye anasoma Quran wala yusmi'u nafsa, hawezi kuisikiliza nafsi yake. Mfano, ukamwona mtu yotembesha ulimi tu, pengine anasoma suratul Fatiha, kitu nachokiona ni lips na ulimi peke yake, lakini yeye mwenyewe hasikii, hakuna tatizo, huyo hana madhambi. Yule ambaye kwamba yusmi'u nafsa, anajisikia anaposoma Qur'ani, huyu atakuwa anapata madhambi. Ndio maana ya alqiraa. Lakini tutaje hizi sababu zinazofungamana hapa ambazo ni sita takriban, wanazuoni wamezitaja, alafu tuadhini. Sababu ya kwanza Yule anayesoma Qur'ani awe ni mukallafan, awe tayari ni baligha aqil, asiwe mtoto, la qadar Allah. Kwa hivyo baligha aqil tumekariri mara kwa mara na ishajulikana. Sharti ya pili, ayakuna ma ata bihi yusamma Qur'ana, iwe kile atakachokisoma chajulikana kuwa ni Qur'an. Lau atasoma baadhi za herufi hazijulikani ni nini, basi hii haimpatishi madhambi. Na bimaana kwa wanazuoni walivyozungumza, lau atasoma Taurati, akasoma Az-Zabur kama ipo tena, akasoma na Injili, hana madhambi. Kilichokuwa ni haramu ni Al-Quran Al-Karim. Kwa hivyo leo akapata kuna kitabu kinategemezwa kwa Sayyidina Musa kuwa ni Taurati ama Zaburi kwa Nabii Allah Daud au Injili kwa Nabii Allah Isa alayhi salam, la yusamma Qur'anan, sio Qur'ani. Kwa hivyo si makosa yeye kusoma, anaweza kusoma pia akiwa na janaba. Na pia katika maana ya Al-Qur'an, asome Qur'ani ambayo sio mansukh. Maanake Qur'ani kuna nasikh na mansukh. Na mansukh, hawa wanazuoni wa usulul fiqh wameeleza kuna sehemu tatu za mansukh. Kuna Qur'ani ambayo imefutwa qiraa yake, yani tilawatahu, kukisoma kimefutwa, lakini hukumu yake iko. Mfano, ash-shaykhu wa shaykhatu idha zanaya, hiyo ukitafuta kwenye Qur'ani haiko, lakini hukumu yake iko. Kwa hivyo wewe ukisema ash-shaykhu wa shaykhatu, japokuwa mwanzo ilikuwa ni Qur'ani, kisha baadaye ikakuja ikawa mansukh, hii haina tatizo kwa yule mwenye janaba. Kwa hivyo kile ambacho kwamba unachoambiwa ni iwe unachokisoma ni tilawatan, hukumu yake, mfano hata kama ni aya na hukumu yake imefutwa, ala sabil mithal, na aya iko katika Qur'an, wewe kwako ni haramu kukisoma. Maana kuna aya nyingi ambazo zipo katika Qur'an lakini hukumu yake hazifanyi kazi kama walivyoeleza wanazuoni wa usulul fiqh, na ni masala marefu, nimalize kwa haraka haraka ya masala. Kisha akatuambia wa an takuna alqiraa naqlan naflan, na iwe kusoma kwako Qur'ani iwe ni sunna, sio lazima. Ina maana mtu ambaye ni faqidu tuhurain, kuna yule ambaye kwamba hana tahara, bimaana ana janaba kama tulivyotaja, huyu amekosa maji ya kutawadha, okay, ikifika wakati wa swala anafaa kuswali. Kwa hivyo anaswali faqidu tuhurain, anaswali hana tahara mbili. Akipiga Allahu Akbar, arkanu sala ni suratul Fatiha, analazimika kusoma suratul Fatiha kwa sababu katika wakati ule anaposoma ile Qur'ani sio sunna, ni fardhan katika min arkani sala, lakini hatofaa kuswali kusoma sura baada ya suratul Fatiha, na kwa sababu ile swala yake baadaye atailipa. Inaitwa faqidu tuhurain. Kwa hivyo wewe swala isikupite, ukijua wewe hauna aludhu na una janaba, wewe ingia katika sala kuhifadhi ule wakati usikupite, na kisha baadaye utakuja kulipa swala yako. Nafikiri imeeleweka hiyo eh? Nyingine ni yatalaffadh biha fakharaja wa hakadha. Tumeeleza lau mtu atasoma kwa moyo wake bila kutoa kwa sauti haina neno. Mahala ambapo kwamba kidogo pana haya, pengine tutakuja kuzungumza katika yule mwenye ada ya mwezi, inamgusu zaidi yule mwanamke ambaye kwamba yuko katika ada ya mwezi, lao ina maana pengine hiyo tufungue katika mlango wa mwenye ada ndio itatusaidia zaidi, lakini anatueleza hapa ayakuna biqasdi alqiraa wahdaha, yule anayesoma Qur'ani awe atasoma Qur'ani na lengo lake ama nia yake ni kuisoma Qur'ani. Ama yule ambaye kwamba atasoma Qur'ani na lengo lake ni adhkar. Kuna wale wanaotaka kulala nasoma Ayatul Kursi ni Qur'ani, lakini wewe umesoma Ayatul Kursi kwa malengo ni atahaffudh, Ni kujihifadhi, au tahassun, au kujihifadhi pia, au dhikri, au kumtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa maana ya Qur'ani, jaiz. Na penginepo haya tutayafungua kwa mapana katika darasa litakalofuatia wiki inayokuja, ambapo haya yatakuwa ni mambo sita kwa yule mwenye janaba. Mambo manne tumeyataja kwa yule ambaye kwamba hana alwudhu, na mambo mawili tumeongeza, kuketi msikitini au kukisoma kisomo ambacho kwamba kinajulikana kuwa ni Al-Qur'an Al-Karim bila alwudhu. Na hadithi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, la yaqra'u aljunubu wala alhaidhu shay'an min alquran alkarim. Swali pia, asiyekuwa Muislamu asome Qur'ani? Tumepata hapa ruksa ya kuingia msikitini kwa masharti yake. Je, yule ambaye kwamba si Muislamu anaweza kusoma Qur'ani? Tutajibu swali hili inshallah wiki inayokuja, ndugu yetu atuadhinie, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi waffiqna lima tuhibbu wa tarda 'anna alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.